Na nguo.
Una maana gani?
Simba tumezindua jezi, Yanga amezindua nguo. Kwa hiyo ukisema Yanga amezindua jezi, mimi nashindwa kuelewa. Timu gani Yanga amezindua jezi zipi? Zipi?
Si zile zao za msimu.
Wewe unajua jezi ya Yanga zilivyo? Unajua asili ya jezi ya Yanga? Asili ya jezi ya Yanga na rangi ngapi?
Tatu.
Ya kwanza,
Kijani.
ya pili, nionyeshe kijani na njano katika jezi yao nakupa milioni.
Njano. Kisugu. Hii hapo kijani.
Nionyeshe. Hiyo sio kijani, hiyo blue.
Hii hapo kijani.
Blue. Wewe hujui rangi hii kama kijani hii nini? Hii nini? Hii. Hii.
Kijani.
Sio kijani, hiyo ni blue. Yaani wewe hujui hata blue. Wewe hujui blue, kijani.
Hizi
Na sikiliza, ngoja ngoja mwandishi, ngoja.
hii timu ya taifa.
Mimi nimekuuliza. Kwa hiyo timu ya taifa tayari. Kwa hiyo kumbe ulivyosema Yanga wamezindua jezi za kwao ni uongo za timu ya taifa, si ndio?
Kuna logo ya national team. Yaani wameweka national team.
Nimesema hivi, waandishi lazima mfike mahala mtake kujua, mseme ukweli. Taaluma ya habari ni taaluma nzuri. Semeni jezi na nguo za kawaida, msifananishe. Jezi tumezindua sisi Simba Sports. Kasome ibara ya 8 ya klabu ya Simba. Simba jezi zao nyekundu, jezi zao nyeupe. Kasome katika katiba ya Yanga ile ya Mzee Magoma, sio katiba hizi za ujanja ujanja hizi. Yanga wana kijani, Yanga wana njano. Jana tu nguo tulizoziona zina goldi na zina blue, sio asili yao.
Hii gold.
Kumbe nini? Wewe uoni?
Njano.
Hii njano hii rangi gani?
Njano.
Sawa, hii ya juu.
Kuna njano mpauko na kuna njano wa kung'aa.
Subutu. Kaka, kuna muda simama kwenye mstari ili usikutane na maneno ya Mwenyezi Mungu makali aliyoyaona. Kabla Mungu hajakuona katika dunia alijua kuna waandishi watanyoka, kuna waandishi watapinda. Na ndio maana ukisema Taurati anasema ole wao waandishi na Mafarisayo, kwa sababu alikuwa anajua kuna waandishi watakuja kugeuza maneno. Wewe mbona geuza maneno?
Kusema hii njano nimegeuza maneno.
Ndio, sio njano hiyo.
Hii rangi ya nisema.
Hiyo goldi.
Hii gold.
Ndio. Tumuombe sana dua Ngoi aendelee kuwarudisha kwenye asili yake.
Hii nyeusi lakini.
Asante Mungu. Wewe nakubali nyeusi na hiyo juu nini?
Nyeupe.
Kwa hiyo Yanga mwaka wanavaa jezi.
Nyeusi na nyeupe.
Kwa hiyo inafanana na timu gani hiyo nyeupe?
Mtibwa,
Moja, pili,
Dodoma Jiji,
tatu, ya nne, ya tatu.
KMC
Simba amezindua jezi rangi ngapi?
2.
Moja,
Rangi tatu.
moja, ya pili inafanana hiyo haifanani?
Nyekundu, nyeupe. Haifanani na nyeusi. Hii ni nyeusi Kisugu.
Ngoi ana akili. Ngoi mimi namjua toka mdogo. Asili ya Ngoi ni Simba. Alichofanya ni kuwarudisha Yanga kwenye asili yake. Na mdogo mdogo ishara wa makani anaweka hapa nyekundu hapa nyeupe. Ndio.
Sheria Ngoi.
Afu naongea mimi wewe unakaza macho ya nini? Kinachokuogopesha wewe nini?
Unanishangaza.
Na kushangaza nimekwambia kuna jezi na nguo, umeshangaa nini?
Sijajua jezi ni ipi na nguo ni ipi.
Jezi kavaa Simba, kazindua Simba nyekundu na nyeupe.
Ndio jezi.
Nguo wamezindua hawa.
Lakini nyota umeziona.
Naam?
Kuna nyota hapa, kuna bendera ya Tanzania.
Labda na askari magereza hawa. Inawezekana labda askari magereza. Kibendera Tanzania sawa.
Unawapa kongele yao.
Hakuna, siwezi.
Someka nchi.
Nchi ipo. Jezi za nchi ipo. Timu ya taifa ipo. Kuna tofauti kati ya timu ya taifa na kuna tofauti vilabu. Sisi kama Simba ndio mashabiki tunaongoza kuipa support timu ya taifa. Baadhi yetu wote kwa ushahidi tulipata nafasi kwenda kuangalia mashindano nini ya AFCON. Tulikwenda kusapoti nchi. Kuna muda unatakiwa usapoti nchi, kuna muda unatakiwa usapoti klabu yako. Si umeona vizuri? Kikubwa tumshukuru sana Ngoi kwa kazi nzuri anayoifanya kuwarejesha wote kwenye timu moja. Leo wanakwenda kuvaa nyeupe. Nyeupe ambayo kikatiba, nyeupe ambayo kiasili inatumiwa na Simba, na wewe ndio umeonyesha nyeupe, umeiona, nimeiona. Mpongeze Ngoi, amefanya kazi kubwa, amefanya kazi nzuri.
Lakini nyota pia umeziona.
Nimeziona.
Unajua maana yake?
Sijui labda wewe unajua waliokaa na Ngoi, niambie.
Hii nyota ziko tatu zinaashiria ubingwa mara 30 wa Young Africans.
Hivi 3 na 30 nakubalika? Wewe umeonyesha nyota ngapi?
Ziko tatu.
Niandikie 3 na 30 nakubalika?
Sasa kila nyota moja ni
Shehe, wewe umesema ngoja ngoja ngoja. Unajua, ngoja nikwambie waandishi. Mnapoongea na mimi mnaongea na kompyuta, mnaongea mtu ambaye ana akili timamu. Mnaongea na mtu ambaye kapewa ufahamu. Kwa sababu katika mwanadamu omba vitu viwili Mungu akupe. Cha kwanza, viumbe wote duniani Mungu kawapa akili, lakini kuna watu Mungu amewapa ofa ndani yake kawapa nini? Ufahamu.
Kwa sababu hata kuku ana akili, hata njiwa ana akili, lakini kuku na njiwa ufahamu wa kufanyaje? Hawakupewa. Kwa hiyo unapoongea na Kisugu jua kana akili ndani yake ana ufahamu.
Hizi nyota ziko tatu. Nyota moja inaashiria miaka 10 ya Yanga kuchukua ubingwa.
Anasema nani?
Shelia Ngoi.
Kinachosema ashiria hapa kiko wapi? Kinachosema hapa ashiria kiko wapi?
Kiko kifuani.
Leo ukimpa mtoto ukimwambia hesabu anahesabu ngapi hapa?
Anahesabu tatu.
Hiyo 30 unaipata wapi?
Sikila nyota moja inabeba miaka 10.
Nasema hivi, wewe tumpe mtoto wa hesabu nyota hizi ngapi?
Hataki kumpa mtoto, atakiwa pia uelewe. Atakiwa tumpe mtoto aelewe.
Kaka, siku zote kazi ya jipu ni kulitumbua ili mgonjwa apate nafuu. Sisi na Yanga ni watani, sisi na Yanga ni watu wa karibu, bila ya kusema sisi hawa hakuna mtu ataweza kwambaje kwambia. Mimi nawaita hawa kwa sababu mimi na akili timamu na ufahamu. Mungu ameumba viumbe wawili, ameumba kiumbe Adamu, ameumba kiumbe Hawa. Kwa hiyo hawa wanaitwa Hawa.
Umeona tano. Kwenye jezi ya njano kuna tano.
Na nimeona tano, sio tano, ziko nyingi.
Anasema wanaashiria, wanakumbusha kwamba walimfunga mtani bao 5-1.
Nani anasema hivyo?
Shelia Ngoi.
Tano ziko ngapi? Ziko moja, ziko nyingi?
Tano iko moja ile imejirudia.
Nisikilize. Tano iko moja, ziko nyingi?
Iko moja.
Hebu ongoa, fungua.
Hii hapa.
Hesabu hii ngapi?
Tano.
Hii.
Hii ni marudio.
Ngoja ngoja basi, tulia basi shehe.
Hii si ni marudio.
Tulia. Marudio hesabu inakubalika, ikubalika kwenye kurudia.
Haikubaliki.
Kwa nini?
Si marudio. Kwa hiyo unakataa hizi zote.
Yaani ninachozungumza hivyo hivi. Tuambieni ukweli waandishi. Jambo hili tungefanya sisi Simba, waandishi saizi dunia inawaka moto. Huo ndio ukweli.
Jambo gani? Mbona mmeandika sanda?
Jambo ambalo la kutoa jezi hazifanani na klabu yao, mngezungumza maneno mengi.
Si njano ya.
Leo kwa sababu waandishi mliokuwa wengi, sitaki kuongea lakini nalazimisha niongee. Nendeni simamieni taaluma yenu. Niwaambie wana Simba, leteni tafakuri ya akili. Jambo hili lililofanywa, jezi hizi wenyewe wanaita, mimi nasema nguo za nini? Za kuvaa. Marangi marangi waliochanganya, ingekuwa Simba Sports dunia ingewaka moto.
Lakini si mmevaa sanda.
Leo sanda ni jambo la muhimu, na wao wanatangaza kwamba Simba wamevaa nini? Sanda. Sasa wao ngoja wafe wazikwe na jinsi.
Kwa hiyo ndio maana kuweka sanda.
Nasema hivi, wewe si umeuliza kwamba Simba si tumevaa sanda? Tukifa maana yake tutazikwa na nini? Na sanda. Wache wao wakifa wazikwe na jinsi.
Kwa hiyo mmeridhia kuvaa sanda.
Tumeridhia Taurati, Injili, Zaburi na Qurani. Wanadamu wote wakifa wanazikwa na nini? Ndio Simba tutazikwa nao. Wao watazikwa na nini? Sema na majinzi. Mbona hapo umekupiga staki hapo?
Huko na kusema. Kisugu, GSM amezindua kinywaji chake, lakini pia ameanza kukitambulisha kwenye jezi mpya za Yanga, kipo kifuani, lakini pia kinywaji hiko maji pamoja na energy direct zitakuwa zinaenda kwa sponsor baadhi ya timu. Mashujaa watakuwa watapata sponsor, Pamba na Mungo wote wanaenda kunufaika na udhamini wa GSM. Unazungumziaje udhamini huu wa GSM kwenye vilabu 6 vya ligi kuu?
Ni jambo ambalo linasikitisha sana. Ni jambo ambalo linafikirisha sana. Na mimi waandishi wa habari, rejeni kwenye interview zangu. Ndio mtu wa kwanza kuzungumza duniani. Haiwezekani klabu moja inadhamini zaidi ya klabu 7. Na niwaambie wana Simba, hili jambo tulokwenda kulichekea litakwenda kutuumiza. Hili jambo tunaliona dogo, lakini jambo kubwa kwenye mpira. Fair competition haiwezekani hapo, itakuwa haipo. Mfanya biashara anaangalia duka gani lililompa biashara kubwa. Kuna mmoja anatoa mashirikiano kwenye maduka yote kuipa nguvu duka kubwa ili aweze kupata faida zaidi. Inaumiza. Leo haiwezekani kila klabu inapokuja kwenye nchi inayopanda daraja yeye ndo anapewa nafasi ya kwenda kudhamini. Tunaukosea mpira. Waandishi saidieni mpira. Waandishi semeni.
Mbona Azam anadhamini vilabu vingi?
Azam azamini. Usiwadanganye watu mwandishi. Anadhamini klabu gani? Simba
Vilabu vyote 16 vya ligi kuu.
16, sisi tunazungumzia vilabu vingapi?
Kwa nini huyu 16 hatujazungumzia? Kwa sababu amekompea, amebeba watu wote.